Kushambuliwa siku zote inategemeana na shambulio gani ambalo unashambuliwa nalo. Kupo kushambuliwa kwa aina nyingi. Mtu akikwambia kushambuliwa, mtu akikwambia kwamba umeshambuliwa, inawezekana umeshambuliwa kwa aina gani? Aidha kwa kupigwa, ama umeshambuliwa kwa maneno, ama umeshambuliwa kutokana na kile ambacho umekifanya. Siku hizi ukipita kwenye mitandao ya kijamii, mfano halisi ni kwenye mitandao ya kijamii hususani Twitter pamoja na Instagram, wengi wamekuwa wakishambuliana mitandaoni, mwingine akiposti jambo fulani na mwenzake anakuja kumshambulia aidha kwenye comment, lakini pia utaona baadhi ya watu maarufu wanakuja kushambuliwa na mashabiki zao. Leo tunakwenda kuzungumzia kushambuliwa kwenye mitandao ya kijamii, na leo tunakutana na moja ya posti ambayo ni ya mbunge wa jimbo la Kigoma Ujiji, Zitto Zuberi Kabwe kupitia chama cha ACT Wazalendo. Zitto Kabwe mara nyingi amekuwa akiposti kwenye mitandao ya kijamii hususani ule wa Twitter pamoja na Instagram kuonesha kwamba anakwenda kinyume na namna ambavyo serikali inakuwa inatoa kauli zake ama ambavyo serikali inakuwa inasema, na kuonekana kama yeye kutoka upande wa upinzani akipinga vile ambavyo vinafanywa na serikali. Mara kadhaa amekuwa akiposti kupitia mitandao yake ya kijamii, na safari hii ameweza tena kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na ule wa Twitter. Kupitia ukurasa wa Instagram ni posti ambayo inaonekana ameweka hashtag Mwita Challenge, alafu kuna maneno ambayo akawa ameandika kuhusiana na serikali. Nitasoma maneno hayo kama ambavyo yameweza kupostiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Zitto Zuberi Kabwe, ukurasa ambao unafahamika kwa jina la Zitto Kabwe. Maneno yanasomeka namna hii: serikali haina fedha kwa ajili ya kulisha wanafunzi, ndiyo maana mashule na vyuo vimefungwa kwa kisingizio cha korona. Serikali inafanya hivyo ili kuomba msaada kwa mataifa. Hivyo ndivyo ameweza kuandika Zitto Kabwe kupitia ukurasa wake wa Instagram, posti ambayo inasomeka hivyo kama ambavyo nimeweza kukusomea hapo. Lakini posti hiyo imeleta maneno mengi sana kupitia kwa watu mbalimbali ambao wameweza kukomenti juu ya posti hiyo ya Zitto Kabwe, wengine wakionekana kufurahia na kumuunga mkono kile ambacho amekifanya, lakini pia baadhi yao wakionekana kutokumuunga mkono Zitto Kabwe kuhusiana na hiki ambacho amekifanya. Utaona jinsi ambavyo watu wameweza kumcomment na kuonekana kwamba wengine wamemcomment vizuri na wengine wamemcomment vibaya. Kufuatia posti hiyo ya Zitto Kabwe, miongoni mwa watu ambao wameweza kumkomenti na amekuwa akimkomenti mara kwa mara, mara Zitto Kabwe anapoonekana kuposti na kuonekana kwenda kinyume na serikali jinsi ambavyo inakuwa inafanya. Mwigulu Nchemba kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ameweza kukomenti mule mule juu ya posti ya Zitto Kabwe katika ukurasa wa Instagram wa Zitto Kabwe. Mwigulu Nchemba, mbunge wa Iramba Magharibi, yeye ameweza kuposti ile posti ya Zitto Kabwe pamoja na kuandika hivi: lo, kwa hiyo nchi zote wanaoongelea korona wamekosa fedha za kulisha wanafunzi? Wote wanataka kuomba misaada. Mara kuna wataalamu wamefukuzwa kwa kutoa taarifa za korona, mara serikali haitoi taarifa sahihi za kesi za korona, mara hakuna korona, the same person. Kuelekea uchaguzi mkuu, nadhani ni vyema kupima akili za baadhi ya wanasiasa, huenda kuna na ugonjwa mwingine zaidi ya korona. Mwigulu Nchemba kupitia ukurasa wake wa Instagram, kama ambavyo nimeweza kukusomea hapo juu ya maneno ambayo ameweza kuandika kuhusiana na hicho ambacho ameweza kukiposti Zitto Zuberi Kabwe, mbunge wa Kigoma Ujiji. Hii ni Uhondo TV. Endelea kuwa karibu na Uhondo TV kwa kusubscribe Uhondo TV, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare kile ambacho utakuwa unakutana nacho kupitia Uhondo TV.